Take it. So I think hizo ndio vitu zile wanafikiria. So nilikuwa nabonga juu ya hii, kuna hii Data Protection Act, eh? Ile KRA inataka kuaccess nini zetu. If we agree to this, tutakuwa na privacy yote, because I think now if you can access my money, you can access anything about me.
Mimi Kenya naweza taka, I would like it to happen.
Iko Nini.
Iko Nini.
Episode 324, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Kabisa.
Na leo tuko na JAYMO ULE MSEE na tuko na yeye tena. Hii ni ile inaitwa an impromptu shoot.
Ndio hivyo.
JAYMO ameni hit up akaniambia niaje buda, I have the message for the people. Ama ni ile design ya reggae, I have a message for the people dem, niaje. Lakini buda jo imekuwa long, eh?
Imekuwa masiku, but nimekuwa.
The last time tulipatana ilikuwa episode 93 if I'm not wrong.
Yes. And now it's episode consistency mzee, unatusetia example mzuri sana.
324. Yeah, jo, hiyo ni like 230 episodes later, man. 231.
Good stuff, good stuff, good stuff.
Yeah, umekuaje? Umekuaje?
Nimekuwa fiti na control tu kazi, mashughuli, familia.
Kuzili kucheki kwa campaign ya Wajackoyah, hiyo ilikuwaje?
Ilikuwa fiti sana, ilikuwa spokesman pale. During that time, unajua tulikuwa tunaambia watu tuko kwa presidential election, watu wa make the right choices because later watakuja bado kusema I. So we were there.
Mliona wase na saizi wanasema I. I. So vile na hii look yako ushaenda protest kweli?
Dani, mimi sijaenda, lakini kesho niko on.
Yeah. Yeah, okay. Kwa sasa kitaka kujua vile nimesema ni impromptu. Hii tunaishoot leo na tunaiseti leo jo.
Kabisa.
Si ndio?
Because I have been following, na mimi unajua ni mtu nilikuwa, I've been a victim of politics.
Yeah, najua.
Because unajua the last election venye ilifanyika, by then ilikuwa cancelled sana na brands mingi because of my engagement in politics.
Oh.
So venye hii movement imekuwa ikibuild sasa ya reject finance bill na watu wakitaka good governance, nimekuwa nikifollow nione wale wasi walikuwa nasema, unajua sisi hatupendangi siasa nini nini. Many executives in many companies kwa my agencies walikuwa nasema we don't want anyone who is engaging in politics. Right now everyone is there, the influencers, the executive themselves, wote wanataka a good country.
Everyone is engaging.
And for me the strong message imetokea ni ati every citizen must be involved in the running and management of this country.
In politics.
If hata uko na biashara gani, kama serikali ni mbaya, biashara yako haita function.
Yeah.
Kama uko jobless, hautapata kazi. Kama uko kazi, unaweza kuwa jobless kama kuna bad government. So I'm so happy, and that's why kuna watu wengi sana wamekuwa wakiniuliza umekuwa wapi, hatukuoni ukireject, ukisema na nini. I'm like, I want to see whether there is full commitment by the people. It's ni a bubble of the moment, alafu tena watu imeisha.
Yeah.
No, I'm so happy to see that now the people who were not attracted to politics before now really love to be engaged in the political process.
Because hii ni kitu moja inanibamba, the fact unaita politics, because nimekuwa na hii argument na wasee sana.
Yeah.
Because like the first people I respectfully disagreed with ilikuwa specifically one person, Nadia Mukami, because Nadia alisema this is an economic fight, not a political fight.
Yes.
Alafu nikasema z, because na respect the fact that Nadia iko kwa frontline, unajua ye na Arrowboy wako kwa frontline, but this is not an economic fight, this is a political fight.
Yes, sana nimemcheki akikula matia gas huko, yeah. It's a political. Yes.
Politics affects everything. Mi na wewe tumekaa hapa chini juu a president called Kibaki existed and he thought about internet, and apart from internet he thought about liberal media.
Yes. Yes. Good.
That's why we are here.
Unajua kitu imenibamba na hiyo kitu unasema ni ati right now every Kenyan of every generation right now understand the job description of a leader.
Yes.
Unanielewa? Juu because kitambo tumekuwa tukiziachilia, oh, nani ni popular, nani ako na uongo mingi, nani nani sijui nani, tunamuingiza. Oh, nani ni wa kabila yetu, tunamuingiza. Oh, nani ni seta, amekuja na madoo machopa, amefanya mavipindi, tunamuingiza.
Yeah. Yeah.
But now this Gen Z and men and the other generations, now they understand that politics influence our day-to-day lives every day.
Yeah.
Mtu asiwahi kudanganya. So kiongozi hata hiyo 2027 ikikuja, ule una elect ujue ata determine vile utakuwa. Unaweza kuwa ulikuwa fiti. Unajua before watu wengi walikuwa fiti. And that's why watu wengi walikuwa Middle class wale wanasema wachana na siasa, msiingie ni nini.
Yes, wacha wamesota wa vote.
Demo zilikuwa, wacha tuachie wasee wa Kibera na wapi wakuwe mobilized waende wafightie for the rights. Now people know by the way, pia kwetu tumeanza kusota.
Yeah.
Unajua hii ndio pia imetoa pia watu mtaani. Juu kama uko na mzazi nakwambia sahii hatuna do. Kama wewe ulikuwa ka job uko na dudo, ukienda kununua vitu unapata hiyo do yako haikuserve yenye ilikuwa inakuserve kitambo.
Yeah. Mbeleni.
So I'm so happy. Me, I'm so so happy by this realization. Yes.
Alafu lazima tukuremind wase it's a political fight.
Yes.
'Cause kitu ingine pia imehappen, kuna watu fulani walitokea, like I think on Sunday, wakasema they want to form a Gen Z party, and people have really bashed them. People have said we don't want a leader, a leader will be compromised. If a leader is compromised, they stop being a leader. We go to the other person. Tuseme saizi Jaymo, wewe was the leader, uende uchotewe pesa yako, uambwe tomorrow there are no protest. Si wewe unaweza wewe usema tu tomorrow na uishie, sisi tutaenda kuprotest ama wewe unaonaje?
You see, people should not be scared by some people have come wakisema wanataka kufungua party ama wataki party. One thing that I want to support ni venye unasema, let's know it's a political fight.
Yes.
And ukitaka kujua it's a political fight, the people who are bashing the protest are politicians.
Yeah.
Unaona, simuona watu wengine wanasema ma statements very stupid, zingine nonsensical.
Umesikia mwingine amesema ati ni Illuminati?
Mazee, unajua huyu jamaa kwanza, unajua ni murio wangu jo, ametoka huko mahali cha kwetu, lakini probably unajua when people are looking for relevance they can say anything, eh?
Yeah.
So the reason why unaona inabashiwa na politicians is because they understand it is limiting their political behaviors.
Yeah.
Unaona, na mimi kenye naweza sema saa hii, siasa ya vipindi sasa will come to an end with this protest. Why? People have now known that during campaigns ukidanganya watu, uwadanganye uwadanganye, unaweza pata hiyo kura. Ni kama ukikatia tu dem, uamue utampiga kipindi, umdanganye umdanganye, akikuja kwa nyumba sasa tena utafanya nini?
Yeah.
Ukiendelea na zile uongo uongo, they will catch up with you and there will be chaos. So the same thing, watu wamejua even in the next elections, if you are vying for whatever position from the presidency down there, if you lie to the people, the people will ask questions, and sometimes they will ask in whatever form that they want to ask those questions.
Yes. The people will ask questions.
Because unajua kwa hii nchi mwaf tumekuwa tukilive ile design ya si treat ma leaders kama mabosi wetu, yet ni sisi huwalipa.
Yeah.
I've never seen any company that operates like that, where they hire you, then you become the boss of the shareholders or the owners of the company.
Yeah.
Sisi ndio wenye nchi. So the reason na tunafaa ku even stop addressing these people as honorable, sijui I don't know as what.
Mheshimiwa.
Tuache hizo vitu. Huwezi nipatia job alafu mimi sasa niku ati no, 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 no.
Ianze kujihumble mbele yako.
Hao ndio wanafaa kuwa kujihumble wakikuja kwa sisi. So this conversation, one thing that the president should acknowledge is that during the campaigns, there was a lot of lies coming from his side. There was a lot of overpromising come from his side. If I was him, immediately tuchukue power, ningekuja niambie wase, by the way, zile vitu niliwaambia kidogo ni kama hazitaweza juu situation ni kama. So you'd rather have a hard conversation then rather than now, because now hata sahi I think they should come and apologize so that we can move on.
Yes.
Healing starts from apologies.
Yeah.
Yeah.
But unafeel ni kama watu wakiapologize leo wase watarudi nyuma kweli? Because I feel like people have already
You see, you can apologize with an action plan and a real one and a truthful one. Then people can wanaweza angalia waseme hii kitu unasema ina work, because unajua saa hii hiyo age ya kudanganya watu imepita. Kuna kitu tulikuwa tunasema tukifanya campaign 2022. I issued a statement. I said our parents led normal lives because during their peak of their times, wakiwa in their 20s, their 30s, there was a very bad government in this country that limited their dreams and ambitions.
Yeah.
And that's why they could not have done anything. They could not be organized. There was no internet or anything. Sasa sisi hatuwezi kubali at our peak, then still we have a bad government.
Yeah.
It will be very unfortunate. So the questions that people are asking now are very right, and they should keep asking them. Hii nchi ni yetu, tuachange kuona ni kama ni ya watu fulani, ati sasa hao ni wadosi watupange pange. Hapana, tuulize maswali, na kama mtu hana majibu, as a leader what you say, Wewe ukiwa kiongozi kama saa hii hapa Iko Nini, ukiulizwa kitu kama ujui, hautadanganya watu, utaambia watu saa hii sijui, give me time I research, or you'll give a solution.
Yeah, ambia tu wase sijui, let me
And another thing that this administration should know is owning up. Please learn to own up if you are real leaders. Una own up, una own up, una own up, unasema hii kitu tutafanya, hii hatuwezi fanya, hapa tulisema hivi, haiwezi, sasa tutafanya hivi na hivi. It's as simple as that. Yeah.
'Cause kumekuwa na hiyo nini. Alafu pia I think hata kabla to move into specifics, I think tuanze pia kuambia kila mtu tuache kuogopa hii jina politics, because I feel like we fear the name politics so much, and politicians have mystified politics mpaka hatujuagi like everything is politics.
Yes.
Juko ulicheki wasa walikuwa na protest, Kenyans in the US were protesting, eh?
Yes.
Do you know why Kenyans are in the US? It's because politics there is better than politics in Kenya.
Yes, definitely.
Ushacheki kuna a certain quote inakuaga that politics is war without bloodshed. War is politics with bloodshed.
Yes. True.
Politics is everywhere.
Because unajua hiyo point unasema, the reason why the finance bill is to finance the development of a country.
Yeah.
Okay? So in essence, if you ukienda pale origin ya siasa, politics is the art or the science of a certain group of people wanting to have power so that they can control the resources of a nation.
Yeah.
So the finance, usi separate that this is economics, ni siasa.
Ni siasa.
Bad politics is bad economics. Unaona, you can even have bad economics because of recession, but then you're having good politics. Ukiwa hiyo, ukuonangi ati wananchi watatokea wanafanya vitu na nini na nini, because they know there are systems which are running.
Yeah.
And that's why recessions, even in America, Greece, wapi UK, zimekuwa managed because they have good politics. But bad politics is bad politics. Unanielewa?
Yeah.
Unajua, I think one of the biggest mistake that this administration did is when they came into power, the president and his deputy were very consistent in the messaging of people of like, hey, we have found empty coffers.
Yeah.
We are going through tough economic times. We must repay our debts. Okay? And we must also create jobs for the young people and the mamambogas and everyone. We must do good things. But so tumepata economy ni mbaya. So we must tighten our belts. So everyone was lamenting, hey, economy ni mbaya, economy ni mbaya. But on the other side, there are people who surround them who started living with opulence.
Very well. Yes. Gucci shoes.
Unanielewa? Na unajua watu lazima wajue, if, for example, if you are close to power, if you are close to the president, you must not look like that.
Yeah.
Lazima ucheze chini. Sababu rais hawezi kuwa anatokea anaambia wananchi ni kugumu na mabeste wake wanaonyesha venye life inabamba.
Yeah, jo, okay.
Because politics is perception.
Hey, jo. Like, alafu pia mabesti zake, it's so interesting, 'cause Murkomen akatokea na Gucci, si ndio? Alafu majuzi vile nilikuwa, unajua nilikuwa nimeenda ile trip ya Atlanta, but ilikuwa sponsored na mafans wa Iko Nini, haikuwa sponsored na gava.
Yes. Yeah.
Nikiwa huko, msee mmoja nilicheki huko ni Aaron Cheruiyot. No disrespect, but Aaron Cheruiyot anajua nini juu ya arts? No disrespect. Unajua tu, unaelewa? Nilimcheki huko, alafu jana nikacheki jo Aaron Cheruiyot amevaa kiatu ya 166K. Buda, umechapa luku safi saa hizi. Hii luku yako yote ni pesa ngapi? The whole look, si viatu peke yake. Imekukost pesa ngapi?
Hii tuseme kitu 12 Gs.
12 Gs. Ule msa amevaa kiatu peke yake ya 166 Gs. Hiyo ni at least 13 outfits zako. Like, what are we doing? Hizo ni viatu 13 pairs.
But
So, yani, we don't need to do this.
yes, na unajua anaweza buy hizo vitu. Unajua Kenya nasema anaweza buy juu mshahara yake labda na shughuli anapiga maybe zinamuallow. But when you are next to the president, the message of the president needs to look.
It makes
Akuwe venye rais atasema watu tuko chini, then nyinyi mnakaaniza kibombe, yani mnafanya tu mavitu, mamoti, mawikendi mnatoa tu maziwa, mkifanya matournament, mado inaletwa na helicopter. What happens? Unajua siasa ni psychology.
Yeah.
Wananchi wanaanza kuona mpaka wananchi wenyu huko wenye mnapelekea do wanaona, kwani sisi ndio peke yetu biashara zetu zinakuwa affected ama kazi zetu za hao wasee kutoka waingie in power au mambo yao inaenda fiti, because before they were not behaving like that.
Yeah.
You understand? And that is one thing even the president needs to control.
'Cause cheki, tukistick na the president's men, kuznaitangwa hivyo.
Yeah.
Ucheki jo, Sudi ashatokea na watch ya 17.9 million shillings. Watch, buda. Saizi nikuambie jo, Jaymo aje, kuna hii 17.9 nimekuwekea kwa akaunti yako. Utadu? Unajua inaweza kuchenjia life. 17.9 imesha kuchenjia life.
Kweli, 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 kweli kabisa.
Huyu msee ameivaa kwa mkono.
Yes.
Tukasema, hey, umse jo. Alafu a few weeks later akaenda akacontribute 20 million, I think, kwa church. Alafu kukakuwa na image akitoka kwa Maybach, mpaka wasi wako parliament wako like, "Buda jo, uko na Maybach." Hiyo ni at least 30 M.
Now, yes.
So we are talking to about close to 100 million that we never saw you spending during Uhuru's presidency. What are we supposed to think?
Yes.
Na we na president ni kitu moja.
Kabisa. Na rais anatokea anaanza kusema venye mambo ni ngumu, venye mnafanya mnamsetia, mnamuharibia. And because mi kenye naweza sema, all those people around the president must know that the perception of the wananchi really matters on how they take on a government. Unanielewa? Unajua kuna watu wamesema labda watu wanatry kushindana na watu wengine waonyeshane pia wako na pesa. Please, whatever you have, even giving, even charity, una need hiyo element ya kusema yo, nipeane na nisiseme. Si lazima ukipeana ziingie ma social media na wapi na wapi. It's good to build, kama unataka ni popularity na nini, na unataka watu waanze kufikiria vile uko na pesa. Having real power is not showing it. I've said that so many times. Real power, hata ukuwe close na nani, is not showing it. Is ability of impacting and doing something. But ukiona ati wewe lazima utokee ufanye hivi ndio watu wajue, also know you have a problem, and a psychological one for that matter. Because unataka watu wakutambue juu ya ile kitu uko nayo, si ile kitu unasemaga ama ile kitu unafanyaga.
Alafu hii kitu tukistick tu na hizi expenditure, hii kitu moja naweza kuuliza Jaymo, tuseme uko State House, you're the president, and the dais needs to be repaired, and it's going to take 700 million to repair this dais.
Yeah.
But ushai visit Kenyatta Hospital? Ushaenda Kenyatta Hospital? Do you think 700 million would help Kenyatta Hospital? 700 million shillings.
A lot. A lot.
So are you going to make a presidential dais for 700 million, or are you going to say, wacha hii dais nisimame bila dais, lakini 700 million wacha tuende tu repair nayo, alafu hata tuite the Ruto wing?
And I want to answer that. The challenge with this administration is that when they came to power, they forgot that they had come to power with a message and a big promise to help the less vulnerable in the society.
Yes.
So any actions or policy zenye wangefaa kufanya zingekuwa first geared to the people that they promised they will help. Unanielewa? Hata budgeting ikifanywa na nini, unaweza sema hata hapana, hatutaki hiyo allocation. First hii pesa iende na nini na nini. Once you reconstruct the nation, once things start going well, hata ukajiallocate 3 billion ya kutengeneza State House ama Karen ama wapi, nobody will ask you a question because people will have money in their pockets. The problem is when people assume that it's only certain people now who are making money or cutting deals, na sisi wananchi hakuna, biashara zetu zinaenda chini. Makazi, people are being retrenched. Eh? Sasa unaona kama pale kwetu Trace, tuliambiwa mdosi alikuja akaita watu wote wenye wanafanya radio, akawaambia majamaa mazina naweza taka tuendelee kufanya kazi, but sasa because of the economic situation in this country, we are going to close the radio business. Why? People don't have money to advertise. People don't have money to go to the media. So hata kama amejaribu kabisa kusustain hiyo biashara, the next move that he has to do is have to close the business.
Imekuwa impossible.
That is one. How many others have you seen retrenching, companies moving out, people losing their jobs? When that is happening, lazima mkuwe na watu advisors pale State House wanasema hii budget ya nini tusiweke ikiwa hivi, hii budget ya nini tusiweke ikiwa hivi, wacha tukate, tutakuja venye tutajua venye tutarecover, wacha hii pesa kwanza iende kwa kureconstruct nation. So those are some of the things. It's all about perception. Zinakasirisha watu.
'Cause hata nataka tubonge juu ya vitu mbili, vile umebonga juu ya Trace, nataka tubonge juu ya Standard Group, and just in case I forget, nataka tubonge juu ya nini inaitwa mileage ya gari za gava, because they keep getting changed.
Yeah. Yes.
Standard Group hiyo ulicheki?
Yeah.
Like, I think a few weeks ago there was a poster Like someone, a member of staff wa Standard Group alitengeneza, akasema wacha tupatane nje pale kwa reception, yani hapo kwa parking, to protest we've not been paid for 4 months.
Yeah.
That's how bad the economy is doing. Don't forget Standard Group can be, it's arguably one of the top three media in Kenya.
Media. Yes. Probably even in East Africa.
Hawajalipa salo. Yes. Hawajalipa salo. But turuke kidogo. They want to change cars. Zile gari za gava ziko na mileage kubwa hivyo, like gari ya vice president ile inatoka maybe State House to nini, to Karen, ama si we ushaenda State House, is there a place where the president can sleep within State House?
Yes.
So inamaanisha hii presidential motorcade hainaga mileage kubwa hivyo.
No, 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 ni ya kwenda mahali, mara ingine anatumia hata manini. They don't have to be changed.
Sisi kama suleta gari kutoka Japan ikiwa 8 years old, a president stays in office for 10 years. Do we need to change these cars as frequently as we change them?
But that's where we should discuss more. The reason why the country is doing such things is because of the laws we have. You see, sometimes Wakenya si huangalia tu zile laws zenye probably tunasikia zinatuguza sana. So unaangalia vitu kama hizo za president na nini na nini, hatuangaliangi, which we should be looking at. So because kunafaa kumesetiwa kitu, imeambiwa ukipata gari hizo ndio utaendelea nazo until a certain time. Any car bought for the presidency inafaa kuwa maintained to a third na nini na ifanye hivi. Because hata hizi za maministry na wapi na wapi, why do we have the police being leased cars? Why can't we just say siku moja tununue magari fiti na zikuwe well maintained? Because for me, how I feel is because utapata kuna cartel ya mtu anajua what we have called a budgeted corruption. So there is someone who always know kutakuwa na allocation ya magari za kitu fulani in the next year budget, so they plan to get that tender. But if we removed those laws, some of those laws, because this country can only be governed, hata hii recovery, hata hii kelele tunapiga ya protest na nini, we need to make a lot of noise and impact so that some laws can be changed. Unanielewa? One of the laws to be changed ni kama hii ya kutengeneza hiyo, hii inaitwaje, hiyo financial bill. Ikuange kabla hata ifike huko mahali inafika, before wananchi wameipitia pitia, tumejua iko sawa. We have leaders, they can come to mashinani instead of coming there for harambees and funerals and funny shenanigans. Wacha akuje aseme, "Mazee, nitakuwa kwa stadium fulani hii weekendi, nitakuja na financial bill yenye itakuwa discussed in June." Anakuja February. Unanielewa? People can even have representatives, or we can create a system through that framework of law.
Yeah.
Ndio ikifika hata hii time ya budget kusomwa na nini, watu wanajua kuko hivi na hivi. The reason why wizi mingi hufanyika ni because hatujuangi hata allocation imefanyikaje. Watu wa kahawa wajuangi wamepewa ngapi, watu wa miwa wajui, sports hatujui, talent hatujui ni pesa ngapi imepewa, so that if it's not used for the intended purposes, we can rise up next time and ask, "Hey, kulikuwa na allocation hapa ya 1 billion, ilitumikaje?" That accountability, whether we have the Auditor General or not, people need to know at the ground level how the money is allocated. If you want, kama tunataka kumaliza corruption ya CDF, lazima hiyo constituency mzima wajue MP wetu alipewa 100 and what million na anapanga kuzitumia hivi.
Yes.
You know they siphon a lot of money from the CDF, eh?
Yeah, I know, I know, I know.
Why? Because we don't follow up. So as we do the protest here to cancel the financial bill, the next big thing that tunafaa kuwa tunafanya ni kufanya ya accountability, because that's where they beat us.
Yes.
Hapo ndio wao tupiga na game yao. Hapo wao umesema ni sawa tutafanya hivi, lakini maziwa ikikuja hatufuatagi vile hiyo maziwa inatumika.
Because I think vile tu umesema history accountability, I think in the like first world countries, if I'm not wrong, kuna kuwaga na hizo public portals. Unacheki vile si kuna kuwaga na public portal ya elections, kuna kuwaga na public portals where you can see how money is being spent. Sisi tuna need kuwa na hiyo. Like tunaangalia Nairobi County, how many employees, this is their salary, how much is being used kwa water, this how much, 'cause ushaangalia place ka Nairobi, 'cause Nairobi pia nani ametuangusha sana, according to me, unajua wewe unaweza kuwa unajua naye on a personal level, Sakaja, 'cause up to now we don't have a functioning fire department.
Good.
Unajua those things in a city, they have to be automatic, na si hard. Ile truck ya maji Kuhave trucks za maji, how many constituencies do we have hapa? Ni 17.
Yes.
Having 17 trucks ni ngumu hivo ile without corruption.
Yes.
Tukiamua there's no corruption, we just need, and having 17 fire stations, is that hard? Is it that hard?
Unajua watu wengi wajui venye hawa wako in power walikuja, people expected them to be the most humble people. If you saw them in churches crying, talking to the people, using the Bible and being so humble. But then when most of them got into power, kiburi imekuwa mingi sana. That's why ukisikia hata vile vitu wanaongea kwa TV wapi wapi, unasikia watu wanaongea unashangaa, "Oh my God, I used to know this person." Watu wengi sahi ni "I used to know," because that person, the way now they are looking at public issues, the way they are thinking, the sentiments they are making, hapo ndo unajua kuna watu yani wamelewa na power na pesa.
Msa amebadilika.
Unacheki, they have forgotten that one of the greatest gifts or strengths they had during the campaigns is to pretend they are humble. That humility, unaona? So what they should go ni go back to the drawing board now, because they have resources, they have power, just to know we should be humble, we should listen to the people. Unanielewa? There was a time I was in a funeral somewhere and nini, Moses Kuria CS alikuwa hapo, kuna wabunge walikuja hapo, wabunge wakakuja na vishasha, mamotorcade, magari, manini manini. Akasimama, he's a member of that government. When he rose to stood, akawaambia, "Mazee, mnaharibu jo, mnaharibu juu hawa wananchi wanaona ni kama tunawakojole. Venye munakuja ni kama mko na pesa, mumejaa opulence, na sisi huko tunashinda tukiambia watu wakaze kamba na nini na nini." That is something I captured, a good thing from him, trying to tell them mnachoma, na hiyo kuchoma ndio imeleta hii situation yote, kiburi nini, people speaking like, you're like, "Why are you speaking like that? We are your boss, please.
Disrespectfully.
Hata kama una feel umefika, humble yourself, listen to what the people are saying. Kama ni kwa protest, listen to the protest." You see, when the protest started, some funny people started saying those are fake demonstrators, sijui ni nini nini. Hiyo ni kiburi. Wengine wanasema sijui ati ni KFC ni nini. Jana they have eaten, wamekula humble pie, wote wameambiwa ni kama tunacho.
Yes, yeah. Anzeni.
But then you ask yourself, who do they sit with, even when they are developing some of this communication? And that's why if you are the leader of an administration, kama rais, lazima kukuwe na standard communication procedure.
Yeah, hauwezi ongea tu.
Ndio mtu, especially kama ako in position of, if you have a majority leader, if you have somebody who is senior, akiongea mahali ajue aongei tu ati kama ni, unajua kuna zile vitu unaweza ongea ukihang out na maboi wako, useme, "Ah, watu wanatusumbua nini." But when you rise to speak now in your position, you need to know what does my position entail for the country and for the government that I serve, so that whatever you are saying, unajua siwezi sema ujinga, naongea juu ya Wakenya. Unaona, whether is a section of people demonstrating or not, they are Kenyans and they are within their rights, and whatever they are saying is right. That's why you are listening in the first place. Yeah.
Talking of some of the most surprising statements, of course ni statement ya KJ. Ulichukuaje? 'Cause KJ unajua ni msee tunachukua ni boy wetu.
No.
Huu ni msee, like he's a comedian, he was a content creator and unajua as much as iko in his 40s, bado tunachukua anaelewa hii story. Ashaenda pale akasema there are no protests, it's just Photoshop. Hey, buda jo, nyose ni wakali na Photoshop.
Unajua alinikumbusha ile kipindi alikuwa anafanyaga, ilikuwa inaitwaje ile kitu ilikuwa kuja kwa gazeti? No, wachana Ridiculous.
Ridiculous.
Kuna ile kitu alikuwa anachoraga kwa gazeti on Sunday.
Nakumbuka.
Unakumbuka? Ilikuwa na jina. You know, when I saw that thing, mimi personally nilijaribu kumcall. Simu ikaingia busy mara mbili tatu. Ile una call, it doesn't, hata ikienda tu hivi nakwambia. Because, and the reason I was calling, not to tell him thing, I just wanted to know whether he's okay. Unajua mnaweza kuwa na pressure nini nini, mmepigiwa pia masimu kutoka hizo ofisi za juu, umeambiwa lazima mcontrol narrative, lazima mcontrol sentiments vile watu wanabonga. Sometimes ujilose, useme tu kitu ukifikiria itakula. Kuna hii kitu ya most youthful politicians, especially wenye hawana brand out there. Hata wenye wachana na KJ, kuna wengine ukiona wakiongea ujinga na nini, au wengi ukiona wakiongea ujinga, especially youthful MPs, ni juu they have no relevance, brand yao ishiki, somebody wants to be known that they cannot be known, so they want to do anything that they can do so that they are known. But unajua mtu kaa KJ, nobody expected that from him.
Yeah, from him.
And I think when he went to that event, watu waliwamwambia Wacha kusema vitu kama, you can vote yes, it's your constitutional right to do so, and you can be supporting the government and you can be supporting the finance bill, but you have to do that with decorum.
Yes.
Unanielewa? Usiongee vitu zingine zenye zitafanya watu wakushukishie.
Yeah.
Unaona, because there is this thing ati publicity is bad or good, ati ni mzuri.
Yeah.
It's not.
No, it's not. It's not.
People are woke now. Watu wamechanuka, watu wanajua wewe wacha bana.
Watu wako na information saizi.
Yeah, yes.
Yeah. 'Cause hii kitu ilifanya nikafikiria kule kuna Didmus Barasa. So nilikuwa nafikiria saizi ama politician the second name ni Barasa. Sasa shida ni the first name inaenda up ikiwa Lam. Unajua sasa first name ikiwa so inakuwa hivyo je.
No, you see some of them, eh? You see, there is an addiction. If you look around, there is an addiction to make the king happy
Yes.
instead of making the people happy. One of the ways of making the king happy is actually assisting and advising the king to make the right decisions for the people. Because once the king makes the good decisions for the people, he becomes popular. Akishakuwa popular, hata wewe by association you'll be in a better place.
Yeah.
So hiyo addiction ya wacha niseme hii kitu, rais ataona mimi na mdefend, wacha one rais aone mimi naweza ambia watu hivi.
Nasaidia sana.
Sometimes the president looks at whatever those things people are saying. Apia, na ndio I think hata juzi kuna siku alikuwa ameita parliamentary group meeting, akawambia, some of you, you are suffering because you want to remain popular at all times. And part of remaining popular is to say statements za ufala huko nje ukifikiria unabamba rais, because itaenda ma WhatsApp manini, ona venye huyu mjinga amesema nani, so unafikiria mimi nafanya kazi yako.
Yeah, nabamba.
Let these people be reminded that they work for us. They don't work for anyone else.
Yeah.
Yes.
Alafu nini, hujageti attitude? Because me there's an attitude I've been getting. Yeah, people believe Ruto is such a political genius that however unpopular his policies are, he's guaranteed of a second term. Guaranteed. I don't know how old you are. Uliona 2007?
Yes.
Do you remember how much work Kibaki had done?
Yes.
Do you remember how he struggled to get a second term?
Yes.
Who's going to have an easier time? Kibaki wa 2007 ama Ruto wa 2027?
You see, hiyo kitu ya political genius is more of a, it's a narrative perpetuated by people who still want to kumbamba. Unajua Ruto pia amefika mahali amejua nimekuwa na mraia hapa hivi inanibamba, inaniambia vitu za kunifurahisha, and that's how actually tumemake makosa mingi sana, ama ndio maana mpaka wananchi have risen up against us. You see, being a political genius is actually running the country well. Once you run the country well, now your political machinations comes in handy when the people are satisfied. Kuwapanga sasa inakuwa rahisi. Hiyo wanasemanga mimi nikapanga nikapanga nikapanga, kupanga inakuwa rahisi, lakini huwezi panga hiyo kipindi kama watu wamejam na wewe. Hata ukuje na kipindi gani wanakumbuka, na itakuwa ngumu sana kutoa hiyo kipindi. So even if he really wants a second term, he must change the way the country is being run. He must change a couple of things. Unanielewa? Kuna watu wengi wamekuwa wakisema ati be patient, the president, things will gonna change.
Yeah.
That's not how you tell the citizens. The citizens are able to feel and see if you are doing something that will make their lives change.
Kibaki tulifeel immediately, Buddha.
Unanielewa? Yes, so hii talk mingi ipungue.
Immediately.
If you want to defend the president, say we are doing XYZ, na isikuwe ni story ama unaambia watu hiyo kuwapatia hope. Unanielewa? Hata kama unajua kuna wale wengine wanasema ati unajua hawa watu wamepanga, kwanza watu waumie umie, then sasa ati 2 years to the election maendeleo ikuje, pesa ikuje, wananchi wafurahie, ati watasahau vile walikuwa wamekasirika.
Straight.
This is not the generation to do that. Watu watajua we don't want, what people need is consistency in leadership, so that even when we are going through tough times together as a nation tunajua by the way ni kugumu na rais anajaribu na serikali yake, lakini isikuwe ati ni kugumu, lakini wale watu ukiangalia around unaona
Maybach, Gucci.
unanielewa? That is perception.
Alafu hakuna tax on helicopters, buda.
Yes. So they need to be consistent leadership. Si ati we are suffering alafu kuju kuna hiyo kitu ya unajua Kuna watu wakizoea kupiga watu vipindi, hivyo ndio wanafanyaga. Ukasirishe mtu, alafu mfurahishe mara moja, tuingie, tuendelee. Haita happen.
Yeah.
If that's the plan, let people know that people are woke and people understand that if that's the plan and if somebody is planning for that to happen, it will not work. There will be a lot of challenges towards such a model. And ndio nilikuwa nakwambia, the biggest lesson that anyone who is interested in leadership should take from this protest is that siasa ya vipindi itaisha. Ndio ukipiga watu, ukidanganya, when you are doing your promises, ukipiga vipindi ukuange unajua I can only go up to this level. Na pia ukipiga watu kipindi sana, ukiingia unawaambia nimenotice ni kama vitu fulani hazitafanyika. If you come forthright immediately, then you will have, probably you can have a smooth leadership.
Yeah.
Yes, but for me the biggest, kama unataka uongozi, be real, be truthful and go for it, so that even when you get it, the people are with you on that journey.
So lazima nikuulize, is he guaranteed of a second term? Because nimecheki hata niko na have this conversation with someone during the weekend. Akaniambia hiyo hujui Ruto will be a two term president.
Sasa hiyo narrative ndio lazima, hiyo narrative lazima itoke kwa vichwa za watu, because it's propaganda. It's propaganda. Remember, there are so many people who never voted in 2022.
Wanaenda kuvote 2027.
Most of them did not vote because of propaganda, because there was a narrative that elections will go a certain way. The elections did not go a certain way. They went another way.
Yeah.
So mjue pia hii time watu wanaweza kuambiwa hivyo ndio wasitokee kuvote, because mnaambiwa hata ukitokea kuvote fulani lazima aingi.
Atarudi.
There is nobody who is guaranteed of a second term. Not just the president. Even those who are in power, governors, MPs, women rep, nini nini, hata yeye, he can only guarantee himself a second term if he changes a couple of things that he's doing.
Yeah, au najua. Au naenda kuumia.
Unaona, na zifanyike na njia ingine. And I think we have heard so many people say that changing your mind is something that every leader should be able to do.
Yeah.
Yani lazima ukuwe flexible uone, oh, sahi kuko hivi na hivi, sawa. Sasa makosa ilifanyika, tutarekebisha, tufanye hivi. Because come 2027 there will be candidates seeking to oust him from power.
Yeah.
Unanielewa? Na watakuwa pia na idea zao. Na remember what people are going through. So that's why I'm saying vipindi ziishe.
Yeah.
Let's have a real country, a real government and real people. Venye tuna govern, unajua hiyo mtu ndio mtu akisimama pale tunamsikiza. Unaona? Saa hii unaonaga some of the leaders wakienda kuongea, people can already say sasa huu ni nini, hii ni uongo gani tena analeta, hii ni mambo gani anasema. I think that the government, I've heard the president saying that he is willing to make unpopular decisions for the country na nini. That is one element. But also people must have confidence in the government. And those in government must know how to create confidence in the people. Huwezi kuwa na hiyo kiburi ati hatujali vile wanasema na nini, hapana. Sababu hao ndio watu una rule.
Yeah.
Yes.
Because hizi hata hizi mawatches tukiziangalia, tukirudi kwa watch kidogo, hata hizi helicopters, I'd want to know where they import them from. Because tuseme hata unainunua States, unajua States ukinunua kitu California, tax unalipa ni high kushinda maybe ununue Texas. Ukinunua Texas ni high kushinda ununue Delaware. Say ushaisikia msee mmoja hata ameenda Delaware, wanakuanga huku ma Washington place tax ni mingi. So ukiona msee amevaa watch ya 18 million, uongeze ile 8% tax, we already at 20 million.
Yes.
That's the watch you're wearing.
Yes.
Alafu unaniambia country inadu vibaya, you need more money from me.
Yes.
Niko like, buda, you need, alafu uko kwa mfuko yangu.
Yes. Yes.
Juu kuna two very contentious clauses kwa hii story. Kuna the Data Protection Act, yes, where wanasema wataanza kucheck M-Pesa yako. Alafu through M-Pesa yako they'll know how much tax you have to pay. Buda, hakuna do ingia kwa M-Pesa yako ile si yako.
Ni mingi sana.
So
And not even that, you see, nobody, let me tell you something. These tax ideas, probably they could have been supported. But they cannot be supported when people are imagining that you guys are living well than they are living, and now you still want more money from their pockets. Juu sasa kwa watu wanalikwa wanaona ni kama mnataka hiyo ganji ndio muendelee kununua hizo vitu mingi, hizo mavitu mnavaa na nini na nini, muendelee na lifestyle yenu.
Yeah.
Ndio nilikuambia you come to government. Kibaki had so many friends. Those friends you never see them, you never saw them, you only heard of them.
Yeah.
Sijui akifanya nini. Uhuru the same thing.
I think the only person who would display opulence that was around Uhuru was Sonko.
Uhuru. And Sonko was not made by Uhuru.
Ni Sonko hiyo time, na Sonko ilikuwa njaro yake kutoka hata kutoka ingie kutoka akiwa MP wa Makadara na nini, alikuwa mtu wa mabling na nini, hiyo ndio ilikuwa njaro yake.
Yes, before Uhuru. Yes.
But there is no other guy you are seeing around doing some funny things na nini na nini, because they knew when the president is power, your actions will be related to him. Kama mnaonekanaga na yeye kila wakati na wewe sijui unafanya hivi, unamchomea, ni kumchomea. Unaona?
Umevaa Gucci.
Yeah, and nobody is jealous of people's wealth. People are just saying, how comes our businesses are not doing well and yours are doing very well? Because is it because you are close to the president that your business are doing well, or what is happening? It's just perception.
Mi kuna msee leo jo aliniambia kwa comments, "You have a poverty mentality." Ati juu nimezusha niko like, ah, sana vaje hizi vitu expect, 'cause buda mi sikudanganywa hata time nimekuuliza juu outfit yako, 'cause unajua like luku ni safi and I always know you don't have to spend all that. Ikifika level akina Bill Gates, you'll never see Bill Gates kama amevaa Gucci, awezi ona Elon Musk kama amevaa Gucci. Kunasemekanaga hizi vitu valiwa na people who want to appear rich.
But you see,
Why do you want to appear rich?
me, I have no, the problem is if people had money in their pockets, nobody would have a problem with that. If things were functioning, if students were getting their help, watu wangekuwa wana mambo zao zinaendelea, mavijana wako na majobs, nini nini ina happen, kila mtu ako na ganji, kila mtu anaweza piga shughuli. Nobody will care whether you are flying on a whatever, on a helicopter, jet, nini nini. Watu wangekuwa na vitu kama hizo. The problem is when it's done and the people are suffering. And those are some things nasema zifanyike huko gizani. Hata kama ni gift, unaweza letewa gift juu wewe ni government officer, for example, jamaa akuletee manjumu za mita 1, ama akuletee watch, ama akuletee ngepanoma. Hizo magift, hata kama ni gift, unaweza zipiga ukiwa private event, mzee.
Usipige picha nazo.
Unanielewa? Lakini usipige nazo ukitokea mapublic na watu wenye unaenda kuongelesha juu wako dry.
'Cause vile umesema public lazima nichome jo. Mi naweza kuwa the sort of person umepatiwa watch ya 18 million, hawezi iva in public jo, ni public official. Ukiwa na wife kejani, achukua watch na iseti kwa deki jo.
Una ujinga.
Hii ni 18 million, nyonya hii kitu. Tena.
Or even what you can do, and I've seen certain people who are in power do, is that maybe you are in those positions and probably because of the affinity to power you've made kutengeneza pesa na nini na nini. Once you guys leave power, then you can start doing certain things. Unanielewa? But when you are in power and people associate you with the highest offices in the land, there is a code of conduct that you are supposed to operate within. Yes.
Yeah, 'cause kitu ingine pia wasa walikuwa wanasema na unajua the easiest way to hide money inakuwaga through jewelry, 'cause ukivaa saizi place kama hizi countries mob, you can never enter with more than $10,000.
Na mamoti.
So juaga hivo, but ukiwa na watch ya $10,000 unaweza ingia. So nacheki, alafu hizi mawatch rare hivo, they appreciate. Najua ni kama real estate.
Ma collectors.
Yeah, ni macollectors, so zina appreciate. So unapata msee yuko na 100 million 'cause anajua kakinuka ya 100 million ni nachukua tu ka apartment fulani Dubai naiweka, alafu mi sina do mtadu I take it.
Kweli, kweli, kweli. Yes.
So I think hizo ndio vitu zile wanafikiria. So nilikuwa nabonga juu ya hii, kuna hii Data Protection Act, eh? Ile KRA inataka kuaccess nini zetu. If we agree to this, tutakuwa na privacy yote? Because I think now if you can access my money, you can access anything about me.
Mimi Kenya naweza taka, I would like it to happen. But for it to happen, ianze na uko juu.
Ko juu.
So data protection ya president, tujue former presidents, former MPs, former governors, former ministers, au watu wote and their families na bank accounts zao.
Yes. Alafu juu ya public official, yes.
So if you are making anything public, kama ni ya mwananchi unataka kuimezea, pia hizo ugonge na mpaka ma offshore accounts.
Yeah.
Because you see, there is something that we missed the other day during the protest. Kuna kitu ilifanywa hapo katikati na ikapotelea. There was a governor who did an out of court settlement with EACC.
Yes.
Si ndio?
Obado.
Eh? Ako na kesi ya 2 billion, nimeona amelipa sahi 255 million.
Obado akalipa. Yes.
So I said, nikasema tupige hesabu tu kidogo. If they can recover 250 million from one governor, former governor, let's go back to recover from former governors, Former presidents and their families, former ministers, nini nini.
Yeah. Yeah.
Juu watu nao waliiba. Unajua tusidanganyane.
Yeah.
If we are able to recover a lot of this hidden money, whether it's hidden in whatever form, even hata some of the proposals za finance bill hatungeweka. Because finance bill, the reason why the government inaiweka ndio waweze kupata ganji kufanya zile vitu walipromise na vitu wanataka kufanya.
Hatungeweka pesa itakuwa.
But if they would go for the low hanging fruits, and the low hanging fruits is the corrupt money being held in the form of assets and offshore accounts.
Yeah.
If they go for that, they can get a lot of billions zenye wanaweza fanya kazi nazo.
Alafu how does it make sense I steal 2 billion shillings, alafu nirudishe 250 million, alafu you let me go? Because this is very simple, yes? Nikwambie msee akuja kwako aibe 200,000 shillings, alafu akwambia like, "Ah, buda jo, tusiende kotini, wacha nikupatie 25K."
Yeah.
How does that make sense? 25K, ulichukua 200K, unanipatia 25K?
Yes, because do you know why?
'Cause nimebidi nilete chini ndio wase understand.
Because do you know why? Because it's public money. And for me, why I'm supporting this protest is because it's a protest for the pain of public usage and collection of public money. Unanielewa? So tumeleta ngori kwa hizi protest juu ya collections. Tuna need ngori ingine kubwa sana juu ya usage of that money. Tuna need ngori ingine kubwa sana. First of all, we have some very weak anti-corruption laws. Let's agree to that.
Yes.
And that's the reason why nimeleta hiyo story ya anti-corruption laws, because we need to be very careful on the quality of MPs that we have in bunge. Kama kuna kitu moja tunafaa tuchunge sana ni quality ya ma MP wa bunge. Kwa nini? Laws are made where?
Yes, huko hata wajuagi kazi yao ni kumake laws.
Unanielewa? So mkipeleka fala juu ako na maziwa huko, ama ni popular ama is controversial, just some sijui nini aende huko, the kind of laws that the country will be producing are some of the kind of laws that we have.
Anadu vitu za kijinga. Yeah.
Even if we have a progressive constitution, kuna laws kama hizo anti-corruption, lazima watu kukuwe na proposal zingine mpya ya venye hizo laws zitakuwa, because we need to recover. The reason why hizo laws ziliwekwa zikiwa weak is because zikimekiwa, the people who are passing them are interested parties. Unanielewa? Na that's why za recovery ziko bado hivi hivi. That's why we have so many corrupt people addressing us as our bosses.
Yes.
So if kama tunaweza change hiyo kitu, quality MCAs, because they make county assembly laws. County yenye iko na bylaws zote zimemekiwa na watu wa huko. So if we don't have quality MCAs and quality MPs, hii shida itakuwa tu tukizunguka tu, tukizunguka, tukizunguka.
Yes.
Yes.
Because hii kitu imefanya nikafikiria. Unajua, one of the best things that Ruto did when he got into power is ile time alianza kuharass Uhuru. I remember telling people this is very good. It's very good to harass former presidents because it sets a precedent, sindio? Na mimi na feel ni kama in the future there needs to be a president who starts harassing au maformer, akiangalia accounts zao na akiangalia accounts za macronies wao. Alafu uzuri wa hii this Gen Z protest ni very simple. If you're the president, you control the police, sindio? So naambia wasee ni aje, mi siendi kuincrease taxes, so mko na choice, either ni increase taxes ama I go after all the money that has been looted. Chagueni moja.
But you see, unajua kama hiyo harassment unasema ulikuwa unafurahia, it was not informed by goodwill.
Ndio nakwambia alianzisha vibaya.
Ilikuwa tu ni hizo mavitu tu zao walikuwa nazo na nini, unanielewa?
Yeah. Ndio nakwambia, najua ilikuwa personal, but ilinifurahisha juu since umeifanya, chochote ni kizuri kwa what's good for the goose has to be good for the gander.
Yes. The person who can only do that is a person who can only become president. Eh? Na akuwe hajatoka kwa establishment.
Yeah.
Because any establishment member will never go for those who have stolen the resources.
Yeah.
And you've seen it. Even Kibaki, when he came, he was establishment.
Yeah.
Tuongee tu kweli.
Yeah, najua.
Uhuru establishment. Ruto ni mtu wa establishment. So they cannot really go. And it's only the brave person, ule mwenye ataamua siku moja aende hiyo ganji. That's it restore confidence sana kwa serikali. Right now, ask many people, perception na kuanga, uona kuanga gava akona do. Kwa nini akona do?
'Cause ni do yetu.
Watu wasemi ni mshahara, wanasema unajua yeye ndiye ana control nini na nini na nini. Even the way we want to be associated with the politicians and everything is because we know they control, wana control na nini na nini na nini na hizo vitu.
Yeah, una control.
So until we change our framework of how government operates na pia mindset, tutakuwa bado hapo hapo.
But unajua kitu inanibamba na hiyo ni kila kitu au sema chochote kina mwanzo, kina mwisho. One day there's going to be someone who does not come from the establishment na atakuwa na very easy time because these people are so rich they can live 50 lifetimes.
Yes, definitely.
So mi naenda kukuachia ya one lifetime, lakini hii 49 unarudisha. Alafu nakwambia like hii tuna mpaka nakwambia hii do yako ile tumerudisha, tunaenda kuanzisha hosi iko na jina yako, so your legacy will still be there.
Yes. Mi hata nishaisema kukuwe na idea ya we tunajua mwafu umeiba, uliiba 15 billion. Tunakuita nakwambia, master, hiyo do tunajua kuna mahali umechezesha chezesha, turudishie capital. Wewe kula interest.
Yeah, kula interest. Na interest ni noma.
Si ndio?
Interest ni generational wealth.
Si ndio? Interest ni profits. So lakini ile juu kama uliiba 15B, kama unajua majority, the problem is most of them, they are not business people. Even when they steal that money, wanaendanga tu kuispend na maopulence nini, afanye mavitu na nini na nini na nini na kila kitu hivyo.
Alafu mamall na real estate.
But if most of them were business people, probably wangekuwa wengine mpaka wameenda wametumia hiyo do imekuwa mingi. So 15 billion probably imepatia 200 billion. Unakuja unasema, majamaa, mi nilibanga 15B, so hii 15B wacheni niwarudishie na ka interest fulani. I think they should be encouraged to bring back the money they have stolen.
Yeah. Hivo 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 hivo.
Yeah. That would restore a lot of confidence kwa Wakenya na and our leaders.
But sasa kuna hii kitu moja ile nafeel inaenda kuaffect especially Wasapere more than all other tribes, na ni hii story ya kulipa for freehold. Kuzia kulipa for freehold, they are saying people who live next to cities and very close to cities, yes? So Kisumu hata nikiangalia a lot of rural homes zile ziko Kisumu haziko so close to the city. Unajua kaa Kiambu na Nairobi, it's one thing. So saizi hii law unacheki inaenda kuwakaje place ka Central? 'Cause nyi ndio mtailipa more than, 'cause kaa mimi niko how many kilometers from Kisumu? I'm like 80 kilometers from Kisumu.
You see,
So I don't think hiyo kulipia freehold itakuwa kwangu, 'cause kuna hiyo ka close ni next to the urban, ni next to.
Unajua hizi idea zote, the challenge is people are not explained why they are being done. And I think the government and those who deal with the government issues should know that a Kenyan paying tax is like an investor investing somewhere. Si ni ukweli? Yeah? Ukilipa tax una invest.
Yeah.
So nyinyi mna collect na wapatia do yangu muinvest ndio tupate benefits fulani. And that's why they are saying tunataka tuchukue hiyo tax ndio maisha ikuwe fiti, kuna vitu tunataka kufanya. What these people have failed to recognize is that before you come up with very beautiful ideas on how to collect tax, you should first present to people beautiful ideas on what you can do if you receive a certain amount of money. Unanielewa? So the first thing would have been, by the way, mkatupatia 1 trillion, tunaweza fanya hivi na hivi na hivi na hivi. Watu wapatie feedback, waambie hapana, hatutaki hivyo na hivyo na hivyo na hivyo. So that because how do you, sahii nikitaka kuinvest kwa mboka yangu, si lazima nikuje nikupatie hii ndio ROI, hivi ndio uta benefit. Mzee, ukinipatia mita ninunue makamera nifanye hivi, kuna kampuni watakuja, so nitakuwa nakulipa hii do monthly, alafu nikikulipa hii do utarecover hiyo do yako in 2 years, then after hiyo utakula profits. That's the kind of mentality that those in power should have, so that whenever you come with all interesting and beautiful proposals, the proposal has first outlined how will the investor, who is the Kenyan here, who is paying taxes, will benefit from the scheme that you are calling them to join. So hata ikuwe ni hizo vitu za freehold, zikuwe ni hizo, ikuwe ni VAT ya nini na nini na nini na nini, if people would understand how.
Okay.
But now the problem is you have people who do not want to explain those kind of things.
But sasa swali bado nakuuliza, we tuseme grandmother amekuwa akiishi Kiambu, 'cause Kiambu is very close to Nairobi, so Kiambu of course lazima itakuwa na hii story. She's been living in this place for 90 years. You want to tell her all of a sudden she's going to pay land rates?
Yeah. No. If there is such a proposal, I cannot support it.
Like, si iko, eh.
Iko. Leo nimeona pia wakituma vitu wakisema hiyo ni fake.
Zi iko.
You know that's why unajua mimi kesho kama kuna kitu nataka kusikiza, juu kumekuwa na mastori mingi sana. Kama kuna kitu nataka kusikiza ni hiyo kitu ya Close to close.
Yes.
Close to close. Because hapo ndio mambo imefichwa. And I think wakifanya hiyo close to close, I think they should have a kitu ya kusema he, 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 he. Because hii kitu watu wana protest kwa nini?
Yeah. So far si tuna protest juu ya hizo tunazita ni punitive taxes, eh?
Yes.
So walikuwa na increase kila kitu, wakaogopa.
Yes. Yes.
So walianza na vitu kama bredi. Hii bredi na ndae ilikuwa ya ndio tuzushe ndio wapitishe hii ya land. So zile wanaangalia ni hizi za 'cause hizi za land, angalia hivi, if you're a corrupt politician and you know this prime land in Kiambu, I'll keep using Kiambu as an example.
Yes. Wataanza kupiga hizi operation kupigwa Nairobi za wanajua mjalipa land rates.
Yes, we grab your land, alafu tunaidevelop, tuna grab, tuna develop.
Yes.
'Cause umecheki part of Kiambu watu tayari wanaishi as msana wakigi Nairobi, but they live in Kiambu, sindio?
Yeah.
So the target is the land. The target is not iko ndani ya hiyo.
I don't support. I cannot support. I will never support.
I think ni close something 54 blah blah blah.
Yeah. Na ndio maana unasikia watu wakisema reject the full thing, come up with a new idea, watu waone.
Reject, not amend.
And I think even when you're running a government, lazima kukuwe na watu wanakupatia pia ideas bright, because there are proposals in that tax bill that should not have seen the light of day ikipeanwa.
Yeah.
Kama huyu mzee alikuja akapeana idea ya mkate, ni juu anapiga hesabu ni watu wangapi hukula mkate, so wanaona maziwa itakuwa inaingia direct hapo. Unaona, mtu mwingine mwenye anasema nini, kulikuwa na hizo mavitu mingi zilikuwa kama mimi walikuwa motor vehicle, ni juu mtu amehesabu magari, anajua magari ni ngapi, so anaona ile do wanaweza chukua.
Yeah.
So as an economist and a person who is running government, you cannot just go to the low hanging fruits because they give you a direct benefit ya kuchukua hapo hivyo do haraka haraka. Unanielewa? So for me, what I will say, reject, na watu wakuje na ideas mpya, ideas which will ensure that people, the country move swiftly na watu waishi.
Mpya.
Huwezi ongezea pressure watu saa ile wako juu ya pressure.
Okay.
Yeah.
So swali lazima nikuulize. Let's say the president shows up today and says, sawa, since unasema reject, we are rejecting, we are coming up with a plan B. Should the protests end ama should there be another phase of this protest that's different? It's not just about going to the streets. Because mi nimekuwa nikiambia wase vitu mbili. And nimekuwa nikisema this protest should be in three steps, yes? Kuna Occupy Parliament where we are fighting the finance bill. After Occupy Parliament, nasema kunafaa kuwa na Occupy a registration center where it means kama hujai register, go and register.
Yeah.
Alafu on the day of voting in 2027 kunafaa kuwa na Occupy a polling station. You see, so these three occupies, it means that in 2027 we should have the largest turnout ever.
Yes.
Na pia tufai kukubali results kuchukua over 3 days. Right now kuna buda jo, wewe unataka kuniambia kuna place hakuna network Kenya? Let's be serious. Like election inafaa kuchukua 3 4 days results kufika,
Iko. Iko. No, hakuna. No. Yeah. No, they should be real time immediately.
si ndio?
Na hiyo occupy hiyo unasema ni ati watu wanajua hii polling station kura zetu zilikuwa na hii na hii na hii.
Yeah.
You know what you're saying, this protest is just a beginning of greater things to come. For me, where I stand is because people have said we can resist what the government thinks they can do as they wish. So moving forward, the protest should be live and it should always be live. Hata mtu akiingia na akitoka, wananchi kustay woke ni kuwa kwa protest mode, meaning that we can say, "No, no, no, you can't do that."
Yeah.
And what will happen to any government, even this one, is that moving forward they know they must be accountable to the people. They must know they must punguza their rhetoric na vitu ambazo wanasema zenye hazina maana. Wamejua hawataiba pesa na watu watulie. Unaona, so hii phase haifai kuisha even if it's not physical.
Yes.
In our mind we should know that we are in a mind revolution.
Lazima ikue. Occupy a registration center.
Yes, no, yani iko. So ndio mtu yote akifanya mboka huko anajua tuko rada yako, na sahii tunaweza kwambia hutafanya hivyo.
Yeah.
Yes.
Yeah, 'cause na feel ni kama hiyo tuna need kudo like the next thing ni kuambia any kid like over 18 na akona ID, occupy a registration center, because I know registrations waga hata saizi ina happen, but in specific places they need to be registering right now so that by your time.
Yeah. Yes. Yeah.
Alafu I feel like we need to pass hii message that this is political, this is not economic.
Yes, and we demystify this thing we call leaders.
There is nothing like leaders. An MP in our constitution is not called a leader. There is nothing like saying a leader. Unaona, ukisoma katiba yetu, hiyo leader ni sisi tunawapeanga huku. You can only be a leader if you have led us.
And honorable.
Unanielewa? You can only be honorable if you are doing honorable things.
Things.
Pale kwa katiba inasemanga member of parliament. Ni kama venye ukienda kwa kampuni, huyu anaitwa digital manager. Mwingine anaitwa purchasing officer.
Yeah.
So it's a JD. A member of parliament is a job description. A county assembly anaitwa nani? MCA is a JD.
Yeah.
President ni JD. Deputy president ni JD. Na katiba hata imesema the president should.
Yes.
Imeandikiwa zile vitu zote anafaa kufanya. So hii mambo ya kusema ati wewe ni kiongozi wetu, hapana. Wewe ni kiongozi, ukifanya vitu zi succeed is when people can call you for a lunch and say na wewe ni kiongozi.
Yeah, we ni kiongozi.
So the mind revolution should also start with how we look up to those people that we have employed. If we change the perception that we give you a job, do your job, after you finish your job you can say you've done a very good job. But hii mtu anawafanyia kazi, naonanga watu wameitwa mkutano sijui na nini, mko hapo hata watu hawezi uliza maswali, ndio ni mwesh, because it got into our mind.
Kwanza hiyo point yako imenipatia very good point. One of the first digital creators Kenya ni wewe. One of the first people to start exploring the internet. Ulipata ile letter ya KFCB?
No, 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 no.
They didn't send to you?
No, they didn't.
You see, that's how ignorant they are. Because when ndio msee, kasi tunaitishwa license, buda yako inafaa kubackdatiwa.
Yes. Yes, yes. I was waiting for it. I was waiting for it.
So, swali ni, yeah? Like, who do you think came up with this idea? Because unajua, nakunga nikicheki, nikishindwa, tu, una expect tutafute license?
And that's why nilisema kwa gava, if I was president, lazima if you have funny ideas, there would be an ideas office of whatever you want to do. Hizo kuna wazee tu wako mahali wana go through ideas za watu.
Unatuambia kwanza.
So that before you execute, some things need to be government policy. Whoever had thought of that idea, they must have had an intention.
Yeah.
Hiyo kitu iliuliwa venye ilitokea, wakaona venye public ina react nayo, ukiangalia ikauliwa immediately.
Hakuyua. Unajua alisema nini?
Yeah.
Let's regroup and then at some point we'll have a meeting with all stakeholders.
See, that's what I'm saying, hiyo ndio kuua.
Ndio nakuuliza, wacha nikuulize ka JAYMO.
It's dead. Yeah.
JAYMO ule msee. Leo upate an invitation from KFCB that we are to have a sit down to talk about whether we should have licenses for YouTube, Instagram and what.
I am not going.
Utaenda?
I cannot, no, no, I cannot.
Ndio nakwambia.
I cannot, I cannot.
Like wewe chukua hiyo idea ingize kwa rasa yako kwenda huko.
Those meetings, wanafaa watafute watu wa YouTube na nini na nini, waobonge nao.
Wabonge nao.
As a creator, there is a policy. You know, sometimes even in some of those offices, people hired to those jobs should be people who have actually done whatever they want to legislate about.
Yeah.
You cannot give someone who is, for a lack of a better word, does not relate with the internet on a day-to-daily basis, does not know the benefits, does not know how it operates to lead such an organization. You need someone who understands. So that even if such idea would come in a boardroom wakiwa kwa meeting, mtu kwa hiyo meeting anaweza waambia maze, hiyo ni kitu ya ufala.
Yeah.
Tusijaribu hiyo, hiyo ni ujinga. You know, you need people around such systems wanasema no, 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 let's not do that.
Yeah, wanakuambia.
Yes.
Because hiyo ni ujinga ingine. But sasa nini the way forward kesho?
No.
Kesho, what are you expecting tomorrow?
You see, I've said this even on our radio platforms. I've said the police of the nation are supposed to protect its people. So kesho watu wamesema they have their intentions, they have given their report, they are going to come out to send a message. So the best thing that should happen is the police to offer security to the people. There have been reports, there are other people, of course, some of the so-called leaders with criminal minds who have regrouped to bring goons tomorrow.
Yeah.
Kuna reports zimetokea. Wewe kama ni goon unakuwa mobilized mtaani. Mazee jua hawa wazee wanatokea kwa protest, wana fight ndio mambo yako ikuwe fiti, uache kuwa goon.
Kufight.
Sijui kama unanielewa, ndio uache kuitangua mboka za kwenda kuvuruga. Unajua si ndio?
Asa chukua pesa. Pesa usikatai kuchukua.
Lakini just know hata ukitokea enda hiyo kitu ikuwe successful, because things go right Utaacha kukaanga base ukingojea kuitwa upiwe doo ukavuruge.
Usifanye ujinga. Yeah, ukavuruge.
Unafaa kuwa na hiyo dignity ya mimi sikuzaliwa nikuange kwa mboka za kuvuruga. Nilizaliwa nikiwa na dreams, ambitions zangu naweza ziachieve. The only way you can achieve them, and the reason why probably you've not achieved them, is because of bad governance. So when people are out there on the clamor of good governance, you should be a champion there. Hata unafaa kwenda huko bila hata kupewa hiyo ganji ya goonship. So tomorrow it shall be well, and the people must be heard.
Yeah.
I've seen yesterday, I saw the president and his lieutenants congratulating the Gen Z, the young people, and saying they have now they are wameona ati the young people want to be engaged in the management of the affairs of the country. So that congratulatory message should be seen tomorrow through how the police and anyone else who will be offering security and dealing with the people will deal with the people. Otherwise, it will be a precipitate for even bigger things to go on.
Yeah.
Yeah.
'Cause talking of the police, sijui kama unafuatiliaga, kuna boy fulani anaitwa Cop Shakur. Unamfuataga? Ama ushaisikia juu yake? Unaweza mtafuta kwa Instagram saizi haraka haraka tukimalizia. Hukarao ni interesting jo. 'Cause amepost photos wearing police uniform and saying that ye haiko ready kuhurt Kenyans fighting for a better Kenya.
Yes.
And I was surprised, like, unajua ile amesema like kama ni kulose job sawa.
Yes.
And we need that. We need cops to realize these people are fighting for you. The reason why you live in those funny houses is because civilians, sisi tumeacha politicians wafanye kile watafanya.
Yes. Yes. Now I make decisions about you.
Yes.
Yes.
Fanya hivi kama karao, vaa mask, vaa nini, lenga nini. So mdosi hezi jua ni wewe.
Yes.
Uko like mi place nilikuwa tuli, alafu rusha tear gas place wase wako kukae tu nini, alafu we will leave protesters to be protesters.
Yes. Au mafala, yeah.
The protesters are fighting for you. Tuna need more cops like that.
Yes. You know, first of all, makarao wengi, wacha nikuulize, hata ukimekuona kuna makarao mpaka wanafanya mavideo. Ni venye juzi, I think these people expected this because juzi kulitoka directive makarao wakaambiwa waache kuengage on social media, waache kusema vitu. It's because, like you're saying, the police are human. The police can see. Ungeona hata kuna polisi niliona mazia dem fulani walimshika akaanguka, mzee fulani akasema ati wacha akufe. Unaona hikio ni kimzee. Let me use that terminology.
Yeah, najua.
Who is stupid because he's just there enforcing certain orders that are nonsensical. Let me tell you what can cure this police brutality. Part of the reforms ya polisi, kunafaa kuwa na an order review office in that police force. So that a politician or somebody, when they give orders, zinakuja kwa hiyo ofisi. Hiyo ofisi inajua, are these orders unconstitutional or not?
Yes.
So that a certain OCS or a certain commander somewhere going to execute the orders of his superiors will know, am I executing illegal or legal orders? That is phase one. Because until we depoliticize the police force, then vitu kama hizo zina happen.
But the police.
Because hao polisi kupiga watu inakuanga feelings ya msee mmoja. Amesema hapana, lazima wapigwe. But if we had a system where protesters, these are protesters, they have given a notice, they are going. Na Wakenya si lazima wapeane pia notice. Sometimes pia kunafaa kuwa na exceptions kwa hiyo law that we can come out because we feel your excesses, and nata tunaweza tokea, na kama tumetokea ndio tunapeleka barua pale kwa stage, tunasema we are protesting now because of this and this.
Yeah, inafaa kuwa spontaneous.
Because the people are supreme. Ukisoma hiyo katiba inaanzanga people ndio supreme. Is a government for the people by the people.
By the people. Yeah.
Unanielewa? So every policeman tomorrow, please provide security for the protesters. Let them do whatever they are doing. Tutakuwa huko, people are peaceful. And the goons who are planning to infiltrate wajue watu wa protest sahii wanajuana. Watu watakuangalia wajue wewe ni so yes.
Ni goon. Alafu pia kama karao, kama una need kutumia ile rungu, tafuta goons. Because watakuwa na tutajua huyu amekuja kuleta chaos. Tandika. Mtu amekuja kuiba simu, tandika. But everyone else who's protesting, they are protesting for you. Like hiyo ndio kitu moja mushindwaga nasi. Like a better system is good for you.
You know what people should know is that you cannot prevent a constitutional event from happening using unconstitutional means. Constitutionalism will always win at all times.
It might take, leo unaweza succeed, kesho you will not.
Yeah.
Yes, because sasa tutasemekana kama sisi hamutaki tuwaongeleshe kwa streets, pia sisi hamutatuongelesha anywhere.
Yeah, na saizi imeanza kuwa tough.
Unanielewa? No, it's a simple message as that.
Yeah.
Because sisi hatuwezi ingia manyumba zenyu, hatuwezi kuja mahali fulani. The reason why people are coming to address you outside parliament is because that's where their representatives are. So the message should go very clearly. If you prevent the people from addressing you, the people will also prevent you from addressing them at whatever gathering it is. Pia wewe hauta address. Because haiwezi kuwa ati nyinyi ndio mko tu na rights ya kujanga kwa vijiji, mnatokea kwa magari, mnaenda wapi, mnatuongelesha, na sisi tukikuja kuongelesha ni kutupiga. It cannot work like that. It can't. I think they should get that message very clear.
Yeah.
Yeah.
So I guess Buddha pia mi kesho niko kwa streets. Kesho itakuwa my first day.
Kabisa.
Oh, pia ni first day yako kesho?
Yeah. I've been there.
Kesho itakuwa my first day.
I've been in the street several times.
As in, for this protest.
Yes. Yes. Hii inatokea kesho.
Yeah, hata pia mi natokea kesho.
Yes. Tuko ndani.
Tuko ndani. Tuambia wase tunafightia better Kenya, and a better Kenya is a Kenya where politicians have no guarantees. Because this story ya you are guaranteed of a position, I feel like it's very bad for us. Unajua sika kina Kimani Ichung'wah, yuko like I'm guaranteed of being the MP for Kikuyu as long as niko UDA.
Yes. Kiburi ipungue. Let leaders know that we elected them to serve us. They are not our masters.
Not to serve the president. Not to serve the president.
Yes, and not to serve the president and to make him happy.
Yeah.
Actually, the best way is to advise the president to make the right decisions for the people. Then they will even enjoy power. Unajua?
Usikue barasa lam, because ile kitu iko like if you are there making the president happy, what's Rachel supposed to do?
Yeah, they will enjoy power.
Tuachie kazi zingine Rachel, si ndio?
Una ujinga.
So imekuwa ni episode 324. Asante sana Buda. Jo, ilikuwa impromptu kabisa, tumeichapa leo na tunairelease leo, si ndio?
Thank you so much. Yes. Kabisa. Yeah.
Yeah, tukimalizia 324 tukisema Iko Nini.
Iko Nini.